Tamaa. Lazima uwe na maneno. It is not finished until it is finished. Haleluya, watu wa Mungu. Uwe na maneno yanayokuzuia wewe kukata tamaa, ikiwezekana na maandiko ya kutosha ya kwamba Wafilipi 4:13. Haleluya, watu wa Mungu. Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nini? Huduma ya mtu fulani ni kubwa, inaenda mbele, na ya kwangu nayo inafuata, iko nyuma, inachanua kwa kasi. Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nini? Ndio haya maneno aliyetumia Daudi wakati mpaka kaka zako anamwambia wewe mpumbavu nini? Wewe wote sisi wenyewe tumeshindwa. Na giant hayo wameshindwa. Hapo wewe utaweza. Anasema mimi hata kama mkiniita majina yote machafu, mjinga, mpumbavu, si tahira, si nani, mimi nimeshaamua na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nini? Halafu akasema huyu Mungu aliyeniepusha na simba na dubu wakati na chunga kondoo wa baba yangu Yese, huyu aliyeniepusha nisiuawe, huyu ndiye atakayeniwezesha katika hili ambalo ninyi mmeliita haliwezekani, mimi nimeliita inawezekana. Haleluya watu wa Mungu, haleluya. Na kweli anasema wewe huoni lilivyo likubwa. Yeye akaongeza neno lingine la kiimani, anasema ni kweli li jamaa linatisha, halafu nilipana sana, limejaa miraba, lakini kwa imani ninaamini ya kwamba haka kajiwe sitakosa mahali pa kupiga. Kumbe kadri mtu anavyokuwa mnene sana na mpana, ndivyo ambavyo hukosi mahali pa kutandika ukirusha jiwe. Haleluya watu wa Mungu. Anasema naweza nikazungusha kangekuwa kembamba, huenda ningekosa kosa. Sasa yeye akabadilisha, akajipa imani ya kwamba kadri linavyokuwa lipana ninyi linawatisha, mimi imani nageuza ya kwamba sikosi mahali pa kupiga. Haleluya watu wa Mungu. Lijitu la imani lilosema inawezekana, kilichowashinda Waisraeli wote kwa katoto kadogo kamwisho ka Yesu. Haleluya watu wa Mungu. Mwambie Yesu, inawezekana hata katika hili ukanitendea, inawezekana. Unajua kuna wakati ambao akili huwa inaandika haiwezekani. Ghafla umeona mtu aliyekuwa mmelazwa pamoja ameondoka na wewe uko mahututi, halafu unasema katika namna hii haiwezekani. Nataka nikwambie, sema Zaburi 118:17, na sitakufa nitaishi ili niyasimulie matendo makuu ya Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Halafu unaanza kumuonyesha Mungu, bado nina kazi ya kufanya, bado nina kazi ya kuimba, bado nina kazi ya kuhubiri, bado nina kazi ya kuomba, bado nina kazi ya kutoa sadaka, bado nina kazi ya kulea watoto, bado nina kazi ya kumlove na kumlove mume wangu, bado nina kazi ya kumlove na kumlove mke wangu, bado nina kazi ya kuendelea kukulove na kukulove wewe Yesu. Haleluya! Bado. Bado. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya. Hivi leo ukasema Yesu anakuja, hivi unafikiri Madeja atakuelewaje? Kwamba Yesu anakuja unafikiri hivi Mariamu atakuelewaje? Tuache unafiki tu. Siku moja nikiwa sekondari, rafiki yangu anataka kuoa. Sasa akawa anasema Yesu, alikuwa anampenda Mungu sana yule kijana. Yesu, naomba usije mpaka nioe kwanza. Haleluya watu wa Mungu. Mimi nalimpenda sana. Chezea upendo wewe. Haleluya watu wa Mungu. Usije nioe kwanza. Haleluya watu wa Mungu. Alimpenda mno. Haleluya watu wa Mungu. Kipindi cha wazo la inawezekana ni kipindi muhimu cha kudhibiti na kutawala hisia zako. Tawala hisia zako, mwambie mwenzako. Kipindi hiki unapoweka imani inawezekana ni kipindi cha muhimu pia cha kutawala hisia zako. Usipotawala mawazo na hisia zako, kuna wakati majaribu mengine yatakuja, hata kama ni dogo, wewe utaligeuza kuwa ni jiwe likubwa, likikuangukia litakusaga tikitiki. Lakini utakapokuwa umecontrol hisia zako, yale mawazo yatakapokuja, jaribu lile likija, kwa kuwa umecontrol hisia zako, wewe unaanza kuwa na mawazo haya ya kwamba linavyokuja wewe, wakati ulipaswa ulione kama jiwe kubwa, ila wewe unaanza kuliona kama pulizo.
Mwambie mwenzako, unaanza kuliona kama pulizo. Pulizo hata kama ningekuwa na ukubwa wa spika ile ya bezi, nakwambia hata mtoto mdogo tu. Haleluya watu wa Mungu. Hata mtoto mdogo tu hawezi kupata shida hata likimwangukia. Nini linaitwa nini? Pulizo. Na wengine wanaoliona watasema ha, ha, ha. Lakini wewe kwa sababu umeweka imani inawezekana, hili jaribu likaondoka. Jaribu ni kubwa, hata watu wanakimbia na wengine watakukimbia, lakini wewe kwa sababu ya imani inawezekana umeliona kama pulizo. Ndicho kilichotokea kwa Ayubu. Haleluya watu wa Mungu. Mke wake ameliona kama jiwe. Yeye anasema inawezekana, wezekanaje mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke halafu ya kwamba tupate mema tu, mabaya tusiyapate? Haya yaliandikiwa na nani? Yaliandikiwa na wanadamu. Na mimi ni nani? Ni mwanadamu. Akajipa moyo. Haleluya watu wa Mungu. Ya kwamba haya nayo kama limekuja lilipata mlango wa kutokea. Yesu ameandaa mlango pia wa kuingilia. Yesu ameandaa mlango pia wa kutokea. Haleluya watu wa Mungu. Kwa taarifa yako, hakuna safari isiyo na mwisho. Safari ya mateso nayo ina mwisho wake. Haleluya watu wa Mungu. Safari ya kunyanyaswa na mwanaume nayo ina mwisho wake. Safari ya kuugua nayo ina mwisho wake. Ipo siku itafika mwisho. Pointi nyingine ya msingi sana. Haleluya. Kipindi cha wazo la inawezekana ni kipindi ambacho napaswa ujihadhari, usidharau fursa. Usidharau nini? Zingine unazoziona kama sio fursa, lakini kumbe ni fursa. Na mara nyingi wanawafundisha watu, fursa iliyodharauliwa huwa hairudi. Na nielewa vizuri? Fursa iliyodharauliwa huwa hairudi. Inawezekana hujanielewa. Hivi nikitupa jiwe, hilo jiwe linarudi? Maneno yaliyotoka tayari huwa yanarudi. Kwa maneno yakitoka huwa hayarudi. Muda ukishaenda huwa haurudi. Fursa iliyodharauliwa huwa haiwezi kufanyaje? Kurudi. Usipende kudharau fursa. Unaonaje ningemwacha huyu mke wangu na anasumbua? Kaa, tulia. Huwezi kumuona wa maana ni mpaka baadaye ukiwa hayuko na wewe. Lakini ukiwa bado uko na kitu huwezi kukiona cha maana. Lakini kikiondoka nakwambia utakitafuta kama sindano. Huwezi kuona umuhimu wa mwanaume ukiwa bado uko naye. Huwezi kuona umuhimu wa mwanamke ukiwa bado uko naye. Fursa iliyodharauliwa wengi wamejikuta wanaitafuta, lakini fursa ikishadharauliwa haina nafasi tena, hiyo imeshatoka. Haleluya watu wa Mungu. Lamba ice cream. Kwenye kitabu changu cha maisha kabla na baada ya wokovu kuna sehemu nimeandika lamba ice cream kabla haijayeyuka. Maana ushikilia ice cream kadri unavyoiacha, hata usipoilamba inatosha tu yenyewe kuyeyuka, kwa sababu inakutana na kajoto ka nje. Kwa hiyo itakuna yeyuka, mwisho wa siku tabakiwa na nini? Kijiti tu. Kwa hiyo lazima uilambe ile ice cream kabla haijayeyuka. Haleluya watu wa Mungu. Lazima umpende Yesu kabla maisha yako hayajayeyuka. Haleluya watu wa Mungu. Lazima uzingatie na umakini na fursa kabla fursa haijakuponyoka. Haleluya watu wa Mungu. Be careful. Uwe makini sana kuyazingatia hayo na kuyatunza. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi chako cha wazo la inawezekana ni kipindi ambacho namba 11 ni kipindi ambacho unapaswa uepuke kulewa sifa za mafanikio yako madogo. Epuka kulewa sifa za mafanikio yako madogo. Ni kipindi cha wewe kuepuka sifa. Kwa sababu unaonaje mtu anayependa sifa wakati mwingine anapataga shida nyingi sana. Yaani ukishasifiwa, yani rafiki yangu umependeza sana. Kwa kuwa unapenda masifa, utatamani hata ule mshahara wote wa mwezi unaokuja ukanunua na nguo nyingine nzuri zaidi kuliko ile ambayo walikuwa wanakusifu umependeza. Unataka masifa. Mwisho wa siku mtoto wanakula wanashinda njaa, hamna vitu vya maendeleo, unapenda sifa. Siku moja mtu akaniambia, hivi wewe mchungaji, wewe mbona una hela ya kununua gari nzuri sana? Haleluya watu wa Mungu. Kwa nini unatembelea hata aka kagari kakike? Akaita kagari kanini? Kakike. Yale tamani ningenunua gari kubwa sana. Lazima uwekeze kwanza. Haleluya watu wa Mungu.
Wewe unataka mtaji wewe ndo kanunue gari ya milioni 35, milioni 20. Una matatizo ya problem. Kwani usiendeshe kwanza gari la milioni 10 kwanza? Ikiwezekana hata la milioni 6 kwanza. Kwa nini unakimbilia gari la milioni si ngapi huko? Haleluya watu wa Mungu. Eti kwa sababu wanasema unatembelea gari la kike. Kwani pale limeandikwa mwanamke atakayeendesha hii? Bwana Yesu asifiwe. Anataka masifa. Manini? Masifa. Kwani hata nikitembea kwa mguu kuna shida gani? Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya. Sasa mimi nikamwambia hivi, yani ungeelewa kwamba nilikuwa sina mpango hata wewe kuinunua. Nilikuwa na mpango kwanza ninunue gari ya kubeba vyombo kwanza. Lakini sio hii. Kwa sababu kuna haja gani ya kutembea wakati mwingine na gari? Wakati watu wanakufa, wakati utakiwa wahubirie Injili. Lazima tuhubiri Injili kwanza, tununue vyombo kwanza. Haleluya watu wa Mungu. Tuhubiri Injili, tumnyang'anye watu shetani. Chapie Yesu makofi. Haleluya watu wa Mungu. Hiyo hela ungeweza kununua milioni 20 unaingiza kwenye gari. Kununua gari ya milioni 8. Hiyo nyingine ukanunua hata vyombo vya Injili. Si Mungu atakuona una akili. Hiki ndicho alichokifanya Daudi wakati toka kwenye matatizo mengi sana ya kutaka mpaka kuuawa, kufanyiwa vituko na nini. Akasema alipostarehe akamwambia Mungu sasa, anamwambia Nabii Nathan, sasa Yesu huyu Mungu amenistarehesha, nahitaji sasa nimfanyie na mimi Mungu kitu. Haleluya watu wa Mungu. Akasema kwa nini nyumba ya Bwana ikae kwenye mapazia? Haleluya. Halafu mimi nistarehe kwenye nyumba ya mielezi. Haleluya watu wa Mungu. Ya kifahari. Nahitaji nimjengee nyumba. Mungu akasema kwa kuwa umewaza jambo jema, nitamuinua mtoto atakayejenga, kwa sababu wewe ulimwaga damu nyingi sana. Nitamuinua mtoto atakayejenga nyumba hii ambayo ni hekalu, na huyo ninamuinua atabarikiwa sana, na umebarikiwa kupitia uzao wako. Akabarikiwa kwa namna ya ajabu sana. Hakuna tajiri aliwahi kutokea tangu Sulemani ni tajiri ambaye mpaka sasa hivi hajawahi kutokea mtu aliyekuwa tajiri kama Sulemani. Nini? Baraka za Daudi, aliamua kumtolea sadaka Mungu.